Zimekuwa zikitembea kwa zaidi ya kilomita 25 kupata maji. Sasa ni afueni kwao baada ya kupata maji hayo. Washikadau mbalimbali wameamua kuzisaidia jamii hizi ili kuleta maji karibu, suala ambalo wamelichangamkia vizuri.
There will be a diversion, like a 250 meter diversion to the clinic for use of the.
Are going to have our water piping project from the Naisunyai borehole to this village, and this is going to help the community. The women will not be able to will be able to have water near their homesteads instead of them going far away, wasting more time during the day looking for water. This is a good initiative where they will be able to do other work instead of just looking for water throughout the day. And I hope this one will be able to benefit this community and also uplift the economy of this community.
It's a very it's a sort of rehabilitation extension program from a borehole that was done by the county government of Samburu. So we're doing an extension of the supply from the Naisunyai borehole, which is 7 kilometers from here, from this village. And so we're doing the cleaning of the borehole, a bit of storage for water access at the point level, and doing an extension, a 7-kilometer pipeline extension to the school of Naisunyai Primary, to the community of Naisunyai, and to the health facility, the dispensary in Naisunyai.
Nashukuru sana Amaya Triangle pamoja na hao partners wengine kwa kuona ya kwamba maji imefikia mtoto kwa nyumba. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu naona hiyo mikakati ya leo inaonekana ya kwamba watu watakuwa wamepata maji manyumbani, kwa sababu hii ni shida ambayo imekuwa tangu jadi.
Community imeumia kwa muda mrefu kwa maji, kwa shida ya maji. Karibu kilomita wanaenda kuchota maji karibu kilomita 15 ama 20 hivi. Mama anaenda kutoka asubuhi na kuja saa 12 na kuja saa 12 nyingine.
Hadi kaunti ya Turkana kama njia moja.